فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa mwanamke kutoa mawaidha? Aljawab, almar'atu yajuzu laha an tuqaddima ma yanfa'u almujtama' min alulumi walkhibarati wa ila ghairi dhalika min almasalih al'amma. Mwanamke anaruhusika kufanya katika jamii yake mambo ambayo yanapelekea faida kupatikana kwa ujumla, kutoa elimu yake, utaalamu wake, ujuzi na mengineyo katika mambo ambayo ndani yake kuna manufaa makubwa katika jamii. Walakin ma'a dhalik alaiha an turaiya adama alkhudu'i bilqawli ma'a muraati alahkam alshar'iyyah alukhra. Lakini juu ya hayo anatakiwa kuchunga ya kwamba asirembue sauti yake katika kuzungumza, asiregeze sauti yake anapozungumza, na hasa katika sehemu ambayo wanamsikiliza wanaume au wanasikia wanaume sauti yake, awe katika hali ya sauti ya kawaida ambayo haitopelekea kuleta fitna kwa wale ambao wanamsikia au wale ambao wana maradhi ya kutamani katika nafsi zao, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradhun wa qulna qawlan ma'rufa. Enyi wake wa nabii, yani wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaitwa na kupewa habari hiyo ya kwamba nyinyi si kama yeyote katika wanawake wengine. Kama mnamcha Mungu basi msiregeze sauti zenu, akaingia tamaa mwenye maradhi katika moyo wake, nasemeni maneno mema. Kwa hivyo utaona aya hii imebainisha wazi kwamba wanawake, kwa maana wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio ashrafu nisa, lam yamna'ahunna Allahu ta'ala yatakallamna wa innama mana'ahunna min al-khudu' bil qawl ay hadharahunna minhu. Mwenyezi Mungu hakuwakataza kwamba wasizungumze na watu, amewakataza kwamba kwa kutahadharisha, kwa maana wasije kufanya hili, amewakataza wasiregeze sauti zao. Kwa hivyo ni tofauti baina ya hali mbili. Kuna kukatazwa kuregeza sauti, hiyo ni amri ya ujumla kwa yoyote katika wanawake, lakini hajawakataza kwamba msizungumze kabisa. Kwa maana hiyo, wakizungumza katika mambo ya lazima, mambo ya muhimu, mambo yenye manufaa, kwa lengo la kuelimisha jamii, kusaidia jamii, mathalan kutahadharisha mambo mbalimbali na mengineyo katika mambo yenye maslaha, hakuna tatizo. Kikubwa ni kuchunga mipaka ya sheria tu katika namna ya kuzungumza na mengineyo katika mipaka ya kuchanganyika mathalan na mengineyo baina ya wanaume waliokuwa si mahrim kwake na zile faragha zile za kuona aliyekuwa si mahrim. Kwa maana hiyo, mwanamke mwenye ilmu yake anaweza kutoa mihadhara wakasikia watu wengi, na pia anaweza kusomesha. Inawezekana pengine mwanamke akawa na khibra na taaluma katika mambo fulani, na ikahitajika pengine taaluma hiyo kwa wanaume kwamba waipate ili washughulikie wanaume wenzao mathalan, hakuna kizuizi. Kama yajuzu bilaks aidan, kama vile kinyume chake inajuzu kwamba mfano kuna ilmu ambayo wanawake wao hawana ilmu ile, inalazimika wasomeshwe na wanaume ilmu hiyo ili wapate kuwasaidia wanawake wenzao. Taban inakuwa ni jambo la lazima kusomeshwa wanawake hao na wanaume. Na pia kinyume chake ikiwa katika hali ya mwanzo ile kwamba ikiwa wanawake ndio wenye ilmu ile, wanaume hawana, ikalazimika wapate ilmu hiyo, basi kusomeshwa na wanawake wale pia nao itafaa, kwa sababu ni ilmu ya dharura na yenye maslaha al-amma, maslaha ya jumla. Wal maslahatu al-amma muqaddama, na maslaha ya jumla ya wingi ndio inatangulizwa. Kwa hivyo hakuna kizuizi mwanamke kutoa muhadhara Pamoja na kuchunga mipaka ya sheria katika namna tulizoeleza katika jawabu hii. Wallahu ta'ala a'lam.